Alafu anatembea na bwanangu, alafu unaniita aje?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Linet, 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 ngoja kidogo, ngoja kidogo.
No. Seriously, hakuna kitu kaa hiyo. Like mlikuwa mnaniita hapa mnitukana wote, alafu anatembea bwanangu, alafu unakuja
Hapana, ngoja kidogo, Linet, ngoja kidogo. Hapana.
Not about kutukanwa, ni eti ni
kuniambia hapa nini?
Ivy, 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 Ivy.
mali safi. Eh?
Okay,
Aliona mali ni safi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Aliona ni mali ni safi.
Linet, Linet, Linet.
okay, si tuone hiyo mali safi.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Eh, ni mali safi ndo maana alikuacha.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, Linet.
Okay, so mlikuwa
Anajua
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, Linet, ngoja
mnaniita.
hata hujui, hata hujui anything.
kidogo. Kidogo tu. Ivy, Ivy.
Hujui anything.
Boss, umekuja kwa issue. Sawa sawa.
Mbona nitusi?
Nataka ni kosi ni kwa kuomba msamaha. Sawa sawa. Linet, sorry for that. Najua ni uchungu yenye uko nayo. Naielewa. Na Ivy amekuja hapo kwa ajili ya kuomba msamaha. Labda kama nitembea na bwana yake atakubali hapa. Hey guys, again this is Mpole and this Patanisho Show. Kumbuka ni show ambayo inaleta watu wenye wamekosana pamoja. Na leo show ya leo iko lit, ambayo tuko hapa Roysambu, ambayo tumepata msichana wetu ambaye anaitwa Ivy. Ivy, mambo?
Yes. Asante.
Wapendeza.
Asante.
Nimeona umenipigia simu, umetafuta ukasema ya kwamba uko na kesi ambayo umekosana na beshte yako. Sasa mpenzi mtazamaji hapa anataka kusikia ilikuwaje?
Ni ati alinipigia simu akaniongelesha vibaya.
Alikupigia simu akakuongesha vibaya. Mbona labda alikuongesha vibaya kwa nini?
Ni mambo tu na boyfriend.
Oh, mambo tu ni ya boyfriend tu. Sasa tuko na story hapa. Aya, tueleze sasa ikaje. Ilikuwaje ndio ikafika pale kwa boyfriend?
Ananipigia simu ananitusi sometimes, ananiambia niachane na boyfriend yake. And me I'm like, kwani boyfriend yake nimefanya nini na yeye?
Oh, wow. Anakupiga simu akikutusi atuwachane na boyfriend wake. Are you sure? Labda unajua anashuku labda unatembea na boyfriend wake.
Hakuna shida yoyote.
Wewe are you sure huo utembea na boyfriend wake?
Mi sitembei.
Au utembea, lakini unamjua. Unajua boyfriend wake?
Namjua tu juu alikuwa rafiki yangu.
Oh, unajua boyfriend wake lakini si ndio? Unamfahamu vizuri. Labda umewahi kuwa naye mahali umesimama.
Ni penye tu tunapatananga na huyu best yangu all of a sudden ananiambia huyu ni chali yangu.
Oh, sasa mlijuana na yeye ile wakati ambao mlipatana na beshte yako alikuwa naye, ndio mkajua naye pale.
Yeah, alinipiga introduction, huyo ni boyfriend yake.
Ehe.
Yeah, na sikujua all about that.
Hata mpaka ukafurahia ukaona aha, huyo ehe, si ndio? Sasa ikafika pale utembee naye.
Sijaitembea na yeye.
Oh, hujatembea naye, si ndio? So, kwa umenieleza iko hivi na hivi, I hope umesema mambo yote ni ukweli. Kwa sababu kupigia, anaitwa nani huyo beshte yako anaitwa nani?
Anaitwa
Kwa umetext hapo kaniambia ni Linet. Ni Linet?
Anaitwa Linet.
Anaitwa Linet, si ndio? So acha ni mtafuta hapa, nichukue hapa nimtafute kwa umetumia text hapo kasema hii namba ni yake, si ndio? Acha nipigie simu nione asemaje. Kumbuka namtafuta Linet, maana hii kesi ni ngumu sana. Huyu ati anatembea na boyfriend yake na kitu ambayo si ya ukweli. So acha nitafute Linet naye atasemaje akikuja kwa show yetu ili waweze kupatanishwa, au sio? Nakumbuka patanisho hii yetu huwa force mtu kupatanishwa, ila inakuanga ni hiari ya mtu mwenyewe. Acha tutafute Linet nione atasemaje. Ndio hii namba yake imeingia. Hello Linet. Yes, mambo. Mimi naitwa Mpole na hapa ni Patanisho. Niko na msichana anaitwa Ivy, unamfahamu? Oh, alikuwa ni best yako. Ehe. So please unaweza kuja hapa Roysambu, tuko hapa Roysambu. Tuongee maneno hapa baina yake na wewe kidogo tu. Si mbaya, si mbaya. Tafadhali. Nikupatie dakika ngapi? Bosi ameniambia uko tu within. Dakika 5. Sasa harakisha tu kidogo tafadhali, tafadhali eh. Nakuacha tu kidogo. Mpenzi mtazamaji, ni Linet ndio nampigia simu na amesema dakika 5 atakuwa ameingia kwa hii show yetu. Tukiwa hapa na Ivy, unasikia kesi yake vile imekuwa ni kwamba anasema ameachana na best yake juu ya boyfriend ambaye hata mwenyewe hajawahi tembea naye. Kwa hiyo dakika 5 atakuwa ameingia hapa kwa hii show yetu. Sasa hivi I hope mambo yote ni ya ukweli.
Ni ya ukweli.
Sivyo, si ndio? Sivyo nadhani, si ndio?
Eh.
Wacha ingia hapa tuone atakuwaje. Madam. Wewe ndio Linet? Sasa mimi ndio Edi Mpole na nimepata namba yako nimepewa na Ivy. Unajua unafahamu huyu msichana? Unamfahamu vizuri? Unamfahamu kama nani?
Sijui niseme namfahamu kama nani, hata sijui nimpe jina gani.
Hapo sijaelewa vizuri hapo kwa jina inanikanganya kidogo. Ati unampatia jina gani eh?
Sijui, namfahamu tu kama mtu, ni mtu tu.
Ni mtu unafahamu kama mtu. Amenieleza kama ulikuwa mabeshte.
Wa kitu cha kwanza umetoka mbali na yeye, labda unaweza nieleza pia wewe nini ilifanya mkakosana naye?
Sasa hata nakueleza ndio nini kwanza.
Au kumbuka hii ni patanisho, na yeye amenitafuta akasema anataka apatanisho na wewe boss. Yaani vile mko hamuishi poa na mlikuwa mabeshte, sijui boyfriend ilifanya aje. So unaweza nieleza vile iko?
Okay, mi kurudiana na yeye na kukuwa marafiki na yeye, mi siwezi kuwa marafiki na yeye. Anajua kitu yenye alifanya, nafikiri amekwambia vile alifanya.
Hapana, yeye amenieleza tu juu juu, labda wewe unaweza nielezea kiundani ndio pia mpenzi mtazamaji pale aweze kusikia pale. Kwa sababu labda amenieleza mambo yenye haiko. Sasa wewe nataka pia unieleze vile kulikuwa ndio nione itakuwaje.
Hizi mnataka kunirudisha stori za nyuma zenye nilishatoka kwa akili yake. So lakini mimi kama acha nimwambie kitu kimoja.
Ehe. Ehe.
Kama ulikuwa unakuja hapa ndio tukue mabeshte na wewe, hapana. Wewe ni nyoka ya midomo mbili. Unauma kila mahali, unauma hii side, unauma hii side nyingine. So siwezi kuwa mabeshte na wewe na siwezi kuwa marafiki na wewe.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kidogo tu Linet, hapo sijakuelewa vizuri. Maana umeanza ati midomo miwili nyoka.
Sasa
Ehe, hapo nyoka ni midomo miwili.
anataka tukue mabeshte aje?
Ehe.
Unawezaje kuendelea kuwa mabeshte na mtu mwenye anachukua bwanako? Imagine tumekuwa na yeye mabeshte.
Ehe.
Like huyu dem tumesaidiana na yeye sana.
Ehe.
Hata kama sikuwa namsaidia, hata yeye alikuwa ananisaidia, but vile alinifanyia, mimi siwezi kuwa mabeshte na yeye tena.
Hapana Linet. Unaweza nieleza? Unajua Ivy amenieleza hapa kwa issue, amenieleza ya kwamba wewe unamdhania anatembea na boyfriend wako.
Si kumdhania, na hiyo ndio kosa lake, ni kitu alifanya. Na kama ulifanya makosa, ni akubali alifanya makosa, unaona?
Na sasa haya nieleze Linet. Kwa sababu amenieleza kwamba alijua na boyfriend wako wakati mlikuwa naye na hajawahi tembea naye. Ndivyo tu ile siku mlikuwa naye ndio pia alimsalimia ukamuintroduce kwake.
Okay, sawa, nilimintroduce kwa boyfriend yake.
Hana mambo mingi na yeye. Haya, Linet, nilikuwa nataka kuuliza hivi. Aisha umewahi mpata tu na yeye red handed?
Okay, muulize hizo chat niliona kwa simu yake za bwanangu zilikuwa zinafanya nini kwa simu yake? Walikuwa wanachat nini na bwanangu?
Hapo sasa kuna story hapo.
Walikuwa wanachat nini na bwanangu?
Hivi nimesikia ati kulikuwa na chat pale kwa simu, mlikuwa mmechat na bwanake. Ni ukweli?
Nilimtext ile tu ya salamu.
Oh, salamu tu, hi hi.
Zilikuwa ni salamu peke yake.
Ni salamu.
Like unasema salamu, hizo chat zote zilikuwa ni salamu, alafu na yeye akakwambia okay, ulida yako ilisema hi, na yeye alikwambia aje? Hi babe.
Ali
Mbona kuita wewe babe?
the name baby ni salamu tu.
Nisa unawezaje niambia bwanangu anakuita wewe rafiki yangu babe? Mimi nakuita rafiki lakini anakuita babe. Ha?
Oh, ngoja kidogo, ngoja kidogo Linet. Unasema huyu alimtext hi, alafu bwanake akamtext hi babe.
Yes.
Na hi babe ukachukulia aje pale? Oh.
Hi babe, imagine mimi ndio babe wake, si ndio?
Ehe. Ni kweli.
Kama ni na huyu mimi namuita ni rafiki yangu, si ndio? Mbona sasa yeye amuite babe?
Ivy. Ilifika aje pale ikafika wakati ambao unaitana babe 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 na honey hiyo?
Alianza kunitusi. So mi nikaona haina haja dem anitusi na hakuna anything tunafanya na huyu chali.
Ehe. Yes.
So nikakuwa hata ikuwe tu babe. Tukaanza tu kuchat.
Like seriously unakuja
Oh.
Nitusiwe kitulie.
kusema hapa. Okay, so kwa hivyo ulitembea na bwanangu ya ukweli?
Nilitembea hata umeniita nyoka sijui. We dem
Like seriously,
Ngoja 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 ngoja
nitakufinya.
alafu ulikuwa unaniita
ngoja.
We dem nitakufinya.
unaniambia ni patanisho, alafu alitembea na bwanangu,
No.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
alafu unaniita aje?
Linet,
No.
Seriously hakuna kitu kaa hiyo.
Linet, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Like mlikuwa mnaniita hapa mnitukana wote, alafu anatembea bwanangu, alafu unakuja
Hapana, ngoja kidogo, Linet, ngoja kidogo. Hapana.
Not about kutukanwa.
kuniambia hapa nini?
Ni ati ni mali safi, eh?
Ivy, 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 Ivy.
Okay, wewe ni mali
Aliona mali ni safi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Aliona ni mali ni safi.
Linet, Linet, Linet.
Okay, si tuone wewe mali safi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Eh, ni mali safi ndo maana alikuacha.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo Linet.
Okay, so mlikuwa
Anajua hata
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, Linet, ngoja
mnaniita.
hujui anything.
kidogo. Kidogo tu. Ivy, Ivy.
Hujui anything.
Boss, umekuja kwa issue. Sawa sawa.
Mbona nitusi?
Nataka ni boss ni kwa kuomba msamaha. Sawa sawa. Linet, sorry for that.
So
Najua ni uchungu yenye uko nayo. Naielewa. Na Ivy amekuja hapo kwa ajili ya kuomba msamaha. Labda kama nitembea na bwana yake atakubali hapa, wewe mweze aombe msamaha. Sawa sawa. Aishwa hapana, ngoja kidogo.
hiyo ni msamaha alikuwa anaomba. Hiyo ni okay, basi kama okay, acha ninyongee, ni mimi usimeniita mimi.
Linet, unajua Linet temba. Sawa sawa.
Bwana alikuwa wangu na amechukua yeye. Ukasema wewe ni mali safi.
Hapana, ngoja ngoja kidogo. Linet, Linet, ngoja
Alisema mi ndo mali safi.
Oh, wewe ndio mali safi.
Eh.
Ukaona ulale na bwanangu because wewe ni mali
Hapana, ngoja kidogo, ngoja
Ni
safi.
kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
mali safi hata ukiniangalia hivyo, by the way, wezi.
Ivy, isikue hiyo, isikue ya matusi hivyo, isikue hivyo. Sawa sawa. Linet, hii ni patanisho show. Sawa sawa. Na Ivy, umenitafuta hapo kwa ajili ya show. Please, ni kunyenyekea ili muone kama patanisho na beshte yako. Sawa sawa. Utanyenyekea, si ndio?
Ah, sidhani juu hiyo matusi yote.
Haizi nyenyekea because alitembea anakuja kuomba msamaha, anakuja kunitukana, kunionyesha vile yeye ni mali safi.
Ngoja. Haya, ngoja, ngoja. Hapana, hapana.
Amekuja kunionyesha vile yeye ni mali safi. Alafu naita
Hapana, ngoja kidogo Linet, eh? Ngoja kidogo please. Cool, turudi chini, tuone hii maneno tusuluhishe saa hizi.
Mimi hata sina haja na huyo bwana, hata sijui mlikuwa mna si nilimwachia.
Nataka hapana, hata mimi
Niachie tu. I'm happy.
Nilikuachia.
I'm so happy.
Ivy, Ivy, Ivy.
Nishakuachia.
I'm so happy.
Nishakuachia.
By the
Si ni wewe
Ngoja kidogo.
way,
umenitafuta, si ni wewe umenitafuta.
Nani?
nilikuwa nataka
Aya, ngoja Ivy,
Basi.
uniachie yeye mbele ya watu, mbele ya
Ivy, Ivy. Ivy,
Oh, mbele ya
patanisho, Kenya yote
Ivy.
patanisho.
Ah.
Sasa nishakuachia.
ijue like ni mimi, ni mimi.
Yaani sina kitu ya kufanya na basi fanya hivi.
Ivy, Linet, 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 ngoja kidogo.
Acha nimalize patanisho.
Eh.
Si mlikuwa mnanitukana? Okay, nimekuachia. Wewe ni mali safi. Ulikuwa unataka watu wajue. Basi na mimi nakuomba kitu kimoja.
Nini?
Nenda kapime dada, nenda kapime.
Tushapimwa, tushapimwa mtalo.
We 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 we. We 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 we.
Ilikuwa tujueni mtalo.
Ivy. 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 Wewe ulileta patanisho kwa patanisho na bishi yako. Tena ukaanza tena mambo ya ulitembea na yeye mali safi. Si unajua hata mimi nikashindwa pale nitampatanisha kivipi?
Nilikuwa nimeleta patanisho, yes, lakini venye amenikuja, hata wewe ukuwa mwanadamu, I think kuna vitu huwezi expect.
Yes. Ni ukweli nimeelewa, lakini unajua hata unge cool down, ungerudi chini kidogo niweze pia cool down nione kama zitapatanishwa, lakini usijali, nitamtafuta tena, nitamtafuta kivyake nione kama zitapatanishwa pamoja.
Akuja kunitusi mbele ya watu.
Sawa sawa, nitang'ang'ana nione itakuwaje. Nimeshukuru sana hivi kwa kuleta hii kesi yako hapo kwa show yetu. Wache ning'ang'ane naye nione, nitamtafuta tu kwa the next episode ndio tuone itakuwa cha hivi. Sawa sawa, kumbuka hapa ni Patanisho Show na hii ni Mpole. Tuonane the next episode tukikutana naye tutapatanisha naye, tutaona. Unajua unasema ni njia mingi za kuua panya. Leo tumetumia njia ya kwanza, ya pili tutatumia, tutahakikisha wamepatana pamoja. Asante sana kwa kuwa nami, endelea kusubscribe na kulike na kushare my video. Asante sana, ni Mpole Patanisho Show.